Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kuuliza oxygen hapa inapita wapi? Kwa sababu mimi nia yangu ni kwamba jengo linapokamilika, mgonjwa anapopata shida, mtaalamu pale anatoa ana switch anampigia mtu oxygen. Sio kubeba mtungi kutoka huko floor ya juu, asema mtungi mnene. Sasa nakuuliza, unasema baadaye tutatoboa. Kumbe hiyo kazi huna, unaposema maana yake nini? Unataka unipige changa la macho niseme kwamba kitu hiyo kitu ipo?
Hapana, unajua mwanzoni kwa site meeting kilichoongelewa kwamba kile kiwe tayari, kuna wakati kwamba kuna sehemu kutengeneze.
Ile itakuwa tayari. Huu ni ukuta. Mara nyingi zile bomba zinakuwa tayari zinawekwa, zinakuwa design tayari, zimewekwa tayari. Unapopiga hizi nani yako na kupiga kuweka tiles zako, tayari ile kitu inakuwa umefukia. Uweze ukasema unaweka tiles baadaye, alafu ndio uanze kutindua tiles uweze kuweka na hicho kitu, hakiwezekani kiufundi. Sawa? Kwa hiyo ndio hicho concern yangu ni kwamba lazima hivyo vitu vifanyike mapema, sio baadaye mnajenga hapo alafu unasema tunafanya variation. Unaanza kutindua tena ukuta, unavunja tiles. Ndio mwisho wa siku gharama zinaongezeka, sababu kitu ulichokitengeneza unakivunja tena, kinazusha gharama zingine mpya.
Ni kweli mkuu.
Na kama tayari na madaktari hawa ndio wanaotumia haya majengo, wanajua kitu gani cha msingi, na ndio umuhimu wa site meeting itapofanyika, yale maelekezo mengine yote yanafanyiwa kazi kuingizwa katika addendum, nini kifanyike, ili mradi kila kitu tunapomaliza hapa tunasema it's over, kazi imemalizika vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo agizo langu ni kwamba wekeni taratibu za kusupply oxygen katika hili jengo kabla halijakamilika.
Mheshimiwa, tumelipokea.
Sawa? Hilo ni jambo ambalo halina mjadala.
Tumelipokea mheshimiwa.
Nyinyi ni mainjinia, mnatakiwa hicho kitu mkione ni cha mapema kabisa, hata kama ni cha mapema na cha msingi. Kwa hiyo utaratibu wa kuweka pipe za oxygen humu ufanyike, kwa sababu hili ni jengo linaloweka kisasa. Hatuhitaji mgonjwa hapa anakuja, nesi, mhudumu anakimbizana na mitungi hapo, mwisho wa siku anafika huko ambapo huko gesi imekuwa huku, mtu anapoteza maisha.
Ni kweli mkuu, tumelichukua mkuu.
Sawa.